That coverage in Kiswahili. But as I leave, Chanji, our reporter Chanji in Mombasa, engaged the residents of Mombasa, essentially just sharing their anticipation, expectations, even as Raila Odinga is in this race today. But of course, we'll also cross over to Clement Masombo, who also equally engaged the residents in Nyeri and gathered some reactions and expectations. But now, as I leave, my name is Anki Doris Ombat, and here is Chanji from Mombasa. Chanji.
Very good afternoon. We are coming to you live from Mtwapa town in Kilifi County, just a few kilometers from Mombasa County, where we just want to get reactions from Kenyans concerning the African Union Commission chairman election that is happening today in Addis Ababa, Ethiopia. And I'll just be getting reactions from some of the Kenyans, some who are working from the matatu industry, while some who also working as a boda boda. Kidogo sogea tu karibu, tuanze na maoni yako tu. Tuanze na majina yako kisha tuelezee maoni yako kuhusiana na ule uchaguzi ambao unatarajiwa kufanywa katika taifa la Ethiopia, ambapo pia mgombea Raila Odinga ni mojawapo wale ambao wanataka kuwa wenyekiti wa AU.
Sawa, kwa majina naitwa Saul Wefwafwa na mimi kama Mkenya nina matarajio makubwa sana kulingana na siasa, tajriba ya siasa ya Kenya vile ilivyo. Ninajua kwamba Raila atachukua, si 100%, lakini najua kivyovyote ana uwezo mkubwa sana wa kuibuka mshindi, na hiyo itakuwa furaha yetu wa Kenya.
Labda kwa nini unamwombea ashinde?
Anamwombea ashinde kwa sababu huyu mzee amepigania haki sana Kenya, na hapa Kenya amekuwa anadhulumiwa. Sasa nataka kwamba angapate kifuta machozi kule Ethiopia.
Nasema kifuta machozi, kifuta machozi, naam.
Anapoenda nyumbani, yani anapoenda nyumbani aende pia naye roho yake imeridhika bwana. Amenyanyaswa sana yule mzee.
Sawa, wacha nipate kwa ule kaka, majina yako nani, alafu maoni yako ni yapi?
Mimi majina yangu naitwa James Geoffrey Nyamawi, na maoni yangu mimi si mengi. Mi naonelea pia si mbaya vile anavyogombea hicho kiti, na ningemwombea sana apate pia hiyo kiti kulingana na kuangalia hapa kwetu tayari, si unajua tayari ameng'ang'ania hapa kwetu amekosa. Sasa hata hivyo hivyo tunaomba apate kule.
Kama mwenzako alivyosema kitoa machozi.
Kifuta machozi ya kama hiyo.
Na mwacha niongee na wengine, nitazungumza hapa na jamaa ambaye anafanya biashara. Naona unauza njugu kaka, majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Patrick Juma Makanga.
Naam. Leo hii tunazungumzia kuhusiana na ule uchaguzi wa AU ambao unaendelea hivi sasa katika taifa la Ethiopia, jiji la Addis Ababa. Kwa Kiswahili ni Uhabeshi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na wale wagombea, na ikumbuke kuwa Raila Odinga ni miongoni mwa wale ambao wanakuwa wanagombea wenyekiti?
Maoni yangu kwamba ninatarajia mzee Raila Amolo Odinga, namtakia kila laheri na Mwenyezi Mungu amjalie ili aweze kushinda kile kiti, na akishinda kabisa, hata sisi kama taifa la Kenya tunaamini kwamba taifa letu litakuwa kwanza kiuchumi na tutakuwa na mahusiano mazuri na mataifa yale mengine ambayo yamezunguka East Africa. Na kasa sisi ambao tumeona Raila kama kiongozi amepigania demokrasia sana katika taifa hili, na ambapo vijana wamemuona kama msingi ambao umekuwa wa kuigwa, na hata anapoenda kuwania huu uongozi, na tunamuombea kila laheri. Kwanza tunamuombea Mungu amjalie kabisa, na wale viongozi ambao wako nyuma yake pia waweze kufuata huo mwenendo, mwigo huu ambao ameacha. Na kile ninatumainia kwamba hata atakapochukua uongozi huu, sisi ambao tuko huku chini atukumbuke, ili vijana tutoke katika hatima hizi ambazo tuko nazo. Ukiniangalia kwa mkono, hii ndiyo biashara nalisha nayo nyumba yangu na watoto. Lakini Raila atakapochukua hichi kiti, tunaamini kwamba hata maisha ya vijana hasa hapa nchini Kenya itakuwa na mabadiliko. Zaidi ya yote, tunaomba Mungu kwamba Kenya sote tuombee Raila, ijapokuwa amekuwa akishindwa, lakini hii tunadhaminia kwamba Raila atashinda. Atashinda kwa sababu sasa macho ya wengi na huu uongozi umevutia mataifa mengi sana, imeleta mvuto katika vyombo vya habari vya mataifa na imeguza nchi mbalimbali. Kwa hivyo hata ukiangalia waniaji wale kuna ule wa Djibouti na kuna ule wa Madagascar, tunabainia kwamba wote watabainika washindi. Hata yule atakayeshindwa pia ni mshindi, ili aungane na yule ameshinda, Na watakie mwenzake mambo mazuri baadaye. Asante sana.
Shukrani. Wewe ni mhubiri?
Mimi ni mhubiri ndio.
Oh, naona sauti hiyo unaongea kama mhubiri bila shaka. Shukrani kwa muda wako na kwa maoni yako. Well, those are sentiments from Mtwapa residents concerning the AUC chairman election that will be happening today in the city of Addis Ababa, Ethiopia. It's back to you in studio.